Halo wapendwa katika Kristo Yesu, natumai mko sawa tena. Natamani niseme jambo kidogo kwenye hizi nyimbo za dunia, tunaziita nyimbo za dunia. Hizi za wasanii wetu wa Kitanzania na hata wasanii wa duniani, lakini tu hizi ambazo tunaziita za dunia, zile ambazo hazimtukuzi Mungu, hazimtaji Mungu, literally zile ambazo zingine hata kuisaidia jamii kwa namna yoyote ile, kuwa jamii bora au kuitia moyo jamii au kuielekeza, kuifanyia maonyo jamii juu ya mambo mbalimbali au kuikumbusha jamii juu ya masuala mbalimbali positively. Nyimbo zingine zote ambazo zina matusi, ambazo zina mapenzi ya matusi, ambazo zina kashifu, ambazo zinaumiza wengine, ambazo kazi yake ni kusema ubaya wa wengine na kuchochea uovu. Nataka kuzungumzia juu ya hizi nyimbo ambazo tunaziita nyimbo za dunia. Nataka nieleweke hapa. Kuna wakati unaweza ukaimba nyimbo ya mapenzi lakini usio unamkosea Mungu. Yes. Kama unamwimbia mkeo nyimbo ya mapenzi au mumeo nyimbo ya mapenzi, hakuna kosa ambalo unafanya kwa Mungu. Kama unamwimbia mkeo au mumeo, hakuna kosa unaomwambia Mungu, unaona unamfanyia Mungu. Lakini pia kama unaimba nyimbo ya mapenzi ya familia, mapenzi ya rafiki, mapenzi ya ndugu, nyinyi kwa nyinyi, mnaelewa ninachokisema hapa. Hakuna makosa. Makosa na nyimbo ambazo ninaenda kuzikemea hapa zile nyimbo ambazo zina mapenzi ya uovu, zinachochea mapenzi ya uovu, mapenzi ya kishetani, mapenzi ya adui mwenyewe, mapenzi ya ambayo yanaendana na uovu ndani yake, nyimbo ambazo zina matusi, nyimbo ambazo zina watoto wakisikiliza, wakiimba, we mwenyewe huiziki kabisa watoto wako waimbe na wasikilize. Wazazi mnaweza mkanielewa kwamba kuna baadhi ya nyimbo ukimsikia mwanao mdogo au hata mwanao yoyote anaimba mbele yako, haupendezwi kabisa, huwezi kufurahia kabisa. Lakini baadhi ya wazazi wanakataza watoto wao, wao wenyewe hizo nyimbo wanaziimba kwa raha kabisa. Tena hawachagui hata maeneo ya kuziimbia, wanaziimbia hata hapo mbele ya watoto wao. Niseme tu sasa, wewe kama Mkristo, na inabidi ujivunie kuwa Mkristo, hiyo iko wazi kabisa na haina makona kona. Naposema Mkristo simaanishi Mluteri wala Mkatoliki wala MTG wala MAGT wala mtu kwenye huduma kama labda Uifata au Arise and Shine au Ukombozi au Ngurumo ya Upako au nini. Simaanishi wa Kristo kwa namna hiyo. Naposema Mkristo namaanisha wewe kama mfuasi wa Kristo, kwa sababu unaweza ukawa kati ya hizo huduma ambazo nimemention hapo na usiwe mfuasi wa Kristo, ukawa tu ni church goer, unaenda tu kanisani, unafanya tu mambo ya kikanisa, mambo ya kidini hiyo uliokuwa nayo. Nazungumzia Mkristo ambaye ni mfuasi wa Kristo, ambaye wewe binafsi ukiachana na hayo mambo yote, ukiachana na hayo makanisa kanisa yote, ukiachana na hizo congregation, makutano na wenzio yote, ukibaki wewe binafsi unakuwaje Mkristo? Wewe Mkristo wa namna hiyo. Kusikiliza hizi nyimbo si sawa, na kuwaacha watu wako na watu wanaokuzunguka wasikilize hizi nyimbo si sawa. Tunaweza tukaanza movement sisi kama Wakristo kuzibani hizi nyimbo. Naposema na wewe, kama unayo hii nyimbo kwenye simu ambayo unajua kabisa nyimbo ambayo ukisikiliza inaharibu utu wako, inaharibu akili yako, inaharibu fahamu zako, inaharibu roho yako, inaharibu mawazo yako. Mawazo yetu, Mungu anapita kwenye mawazo yetu. Kama tu tukipumua, Mungu anapata uzilisho, Mungu anatukuzwa kadri tunapopumua. Kadri ninavyoongea hapa ninapumua, na wewe unavyonisikiliza hapo, kwa sababu uko hai unapumua, Mungu anatukuzwa kwenye pumzi yako. Na vivyo hivyo Mungu anatukuzwa katika mawazo yetu. Na mawazo yetu ni ya muhimu sana, kwa sababu katika nikisema kuhusu mawazo, nasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anajiona vipi kwenye nafsi yake? Mtu kwenye nafsi yake huwa anajiona kwa kupitia mawazo.
So unapojiona kupitia mawazo yako ndivyo ulivyo. Na, yani phrase hii nataka uichukue. Biblia imesema phrase hii, imesema hili andiko hili ikiwa inamaanisha kwamba sehemu zetu za mawazo, sehemu zile maneno tunayosema na nafsi yetu ni ya muhimu sana na yana nguvu sana. Jinsi ambavyo tunajiwazia vina muhimu sana. Sasa tukisikiliza sana huwa tunatengeneza kuwa sisi. Sisi tunakuwa kutokana na kusikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Na hii imani iliyotamkwa hapa ilikuwa ni imani ya kimungu. Pia kumbe imani ya kipepo, imani ya kishetani, imani ya kijinga inakuja kwa kusikia mambo ya kijinga. Ndio, hadi unavyosikia ujinga ndivyo unavyozidi kuwa mjinga. Kwa hiyo acha ujinga ukaishi. Nitazungumza hili neno kila siku. Acha kusikiliza mtu anaimba nyimbo, siwezi kuzisema hapa, ila zina matusi. Wengine ndio wasanii wakubwa kabisa wa nchi hii. Ni kweli wanaiwakilisha nchi kitaifa, wanasababisha pato la taifa, wanachangia sehemu kubwa ya taifa. Lakini serikali nafikiri mngeona namna ya kumotivate watu wanaoimba vitu vya ambavyo ni positive kwenye jamii. Na si kweli kwamba tuimbe matusi ndio tuwe maarufu, tutengeneze pesa na nini. Wengine wanakuambia bwana tunaimba hivi kwa sababu watu ndicho wanachotaka. No. Watu hawataki hicho. Deep down watu hawataki ujinga. Ila kwa sababu wote mnafanya ujinga, basi watu wanachukua ujinga uliopo. Lakini I'm very sure nyinyi wasanii wakubwa mkiacha ujinga mkaanza kufanya vitu vya maana, wasanii wadogo watawafuata, watafanya vitu vya maana na jamii itaenda kwenye vitu vya maana. Kwani nyinyi ni wa kwanza kuishi katika dunia hii? Walikuwa wazee wa zamani, mtu anaimba anasema mtaa wa saba, nyimbo za mtaa wa saba zile, kwa Wakurungwa mnanielewa, na hapa natafuta tu namna ya kukumbusha nyimbo inaitwa mtaa wa saba. Mwingine anasema sasa naishi na watu vizuri, nyimbo za namna hiyo. Yaani mtu akiimba zamani mapenzi anaimba na wanafanya usanii kweli hao watu. Wanakwambia najuta nitendana, yaani ni nyimbo fulani ambazo hata wewe ambaye ni Mkristo unaweza ukaisikia kwa sababu haina ukakasi, haina ubaya. The only issue tu kwamba ukiwa deep Christian pia hata hizo huwezi kuzisikiliza, kwa sababu tunaamini kwenye kila kitu kuna spirit nyuma inasukuma. Inawezekana ni nyimbo inaonekana ni nzuri kwamba rangi ya chungwa bla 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 bla. Siko hapa kuibani au kuisema vibaya nyimbo ya rangi ya chungwa. Mimi ni mtu nafahamu about copywriting and everything, ila niko hapa kusema kwamba sisi kama Wakristo vitu ambavyo vinafanywa na watu wa dunia tuvifanye kwa makini sana, na kama kuna uwezekano wa kuviacha tuviache tu, kwa sababu vinaumiza roho zetu, vinazifanya roho zetu zikose kucherish na kuexplore vile inavyotakiwa katika ulimwengu wa roho na katika kukua kwake. Serikali, angalieni manyimbo ya ajabu ajabu haya, toeni motisha kwa watu wanaoimba nyimbo za kuburudisha kwa maana ya positively, lakini sio kwa matusi. Na niwashukuru, niwapongeze BASATA kwa kubanibani hizi nyimbo. Endeleeni kubani hizi nyimbo ambazo zina matusi, ambazo hazina maadili kwa tafsiri yetu. Najua mnafanya kazi ya Mungu bila kujijua, lakini still hiyo ni kazi ya Mungu. Sababu mtu hawezi kutukana, yani mambo ya kitandani, mambo ya chumbani akayaleta kwenye mziki hadi watoto wayasikie. Watoto waanze kuimba vitu vya ajabu hivyo. Si sawa, si sawa. Je, ni kwamba mmepungukiwa ubunifu au shetani amewazidi? Biblia inasema heri kusikia laumu la watu wenye hekima kuliko kusikia nyimbo za wapumbavu. Ndio, anaimba upumbavu ni mpumbavu tu kama wapumbavu wengine. Kwa hiyo tuache hizo nyimbo. Na wewe kama Mkristo, dhambi ni nyingi sana zinakusonga. Hata hii ya kuimba inakushinda. Hata hii ya kuacha kuimba miziki ya ajabu ajabu haya inakushinda. I'm very sure kama uko makini na Ukristo wako, uko makini na upambanaji wa kuipambania roho yako, ili mwisho wa siku uchukue taji ya utukufu, upate utukufu ambao hauharibiki, ili uweke hazina ya heshima kule mbinguni, ili katika zile mansions katika ulimwengu wa roho ambazo zinajengwa katika sifa na taji ya umilele, Uwe na mansion ya kutosha. Kwa hiyo a lot to say, ila watoto wadogo msidanganyike. Nyimbo hizo ambazo mnaziita ni nyimbo nzuri hazina maana. Vijana popote mliko, hizo nyimbo hazina maana. Acha hizo nyimbo, fanya vitu vya maana, achana nayo majimbo. Utajua implication yake ukikaa vizuri in the spirit, utaanza kujua. Na shetani anaimbisha sana kwenye fahamu zetu hizi nyimbo sisi ambao hatuzitaki. Maana ukipita kwenye daladala zimo, ukiwa kama maofisini zimo, ukiwa wapi zimo, unatembea mtaani zimo. Hii yote inaweza ikakufanya ujikute na wewe unakuwa part and parcel ya hiyo nyimbo. Lakini kwa sababu tunaweza yote, mambo yote katika yeye atutie nguvu, unaweza kufanya zaidi, unaweza kufanya vizuri zaidi, unaweza kuachana nazo hizo nyimbo, na ndio kitu kizuri ambacho unatakiwa kufanya. Achana na majimbo ya ajabu ajabu. Watu wa gospel siku hizi wanajitahidi, wanaimba nyimbo nyingi sana na ni nzuri. Kwa hiyo jitahidi kufuata nyimbo hizo na zitakusaidia katika maisha yako. Na ukiimba gospel maana yake unafanya inspiration ya gospel. Zo nitakuja kuongea kitu kwenye gospel.